Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Ayoma Media tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Jana tulikuwa hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo mnyama Simba alikuwa akipepetana na Azam FC. Mechi hiyo iliisha kwa suluhu ya goli 1-1, kila mmoja akivuna alama moja kutoka kwa mwenzie. Lakini leo ni mechi nyingine tena kwenye mzunguko wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Huu ni mzunguko wa pili. Huu ndio ule mzunguko ambao kila mmoja anaenda kuchukua kile ambacho alipanda na kukipalilia vizuri, nini ambacho pengine kitakwenda kutokea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo hii Young Africans anashuka dimbani akikaribishwa na KMC, wana Kinondoni hawa wakusanya mapato wa Kinondoni. Leo wanamkaribisha Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wenyewe utakuwa ni majira ya saa 10 kamili katika uwanja huu. Mpaka saa 12 hivi tutakuwa tushajua nani amevuna alama tatu kutoka kwa mwenzie. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kwenye ligi kuu ya NBC, Young Africans mchezo wa mwisho alifanikiwa kuvuna alama tatu kutoka kwa Namungo Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa goli 2-0, magoli ya Aziz Ki Stefan pamoja na Dickson Job. Lakini kwa upande wa KMC wao walipoteza goli 2-1 na Ruvu Shooting, timu ya Masau Bwire au Papasa Square. Kwa hiyo leo ni siku nyingine tena wanakutana hapa. Pengine KMC wana kitu cha kufanya cha ziada. Kwenye mzunguko wa kwanza walifungwa na Young Africans, lakini leo je, watakubali tena kupoteza kwenye mzunguko huu wa pili dhidi ya Young Africans? Tunafahamu kwamba Young Africans kwenye weekend hii Jumapili alikuwa dimbani akimkabili TP Mazembe kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huo ulimalizika kwa Young Africans kushinda goli 3-1. Je, ataendeleza historia yake nzuri kwenye mechi hizi za mwishoni ukiachana na ile ya Monastir ambayo alifungwa akiwa ugenini? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa sasa tuko hapa Benjamin Mkapa. Mandhari ya uwanja kwa nje yanavutia kwa sababu tunaona shughuli mbalimbali zimeanza kuendelea, lakini pia hali ya hewa sio mbaya, ni kama kawaida Dar es Salaam. Jua tunalitazama vizuri linawaka, lakini pia baadhi ya watu tunawaona mashabiki mmoja mmoja sana. Muda bado, muda ni saa 10 kamili mechi hiyo inaanza, lakini kwa kifupi tu tuangazie msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka sasa. Nani yuko nafasi ya kwanza na nani anaburuza mkia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Kwenye nafasi ya kwanza ni kama kawaida Young Africans anaongoza akiwa na alama 59, michezo 22. Simba Sport nafasi ya pili, michezo 23, alama 54. Azam FC mara baada ya sare ya jana alifanikiwa kupanda mpaka nafasi ya tatu akitokea ya nne, michezo 23, alama 44, akifungana na Singida Big Stars tofauti ya goli kati yao. Singida Big Stars nafasi ya 4, michezo 23, alama 44. Geita Gold alama 34, michezo 23. Kagera Sugar nafasi ya sita, michezo 23, alama 29. Lakini Namungo Football Club wao michezo 23, alama 29, lakini pia namuona Mtibwa Sugar akiwa na alama 29 naye akiwa katika nafasi ya 8 akiwa amecheza michezo 23. Lakini Ihefu nafasi ya 9, michezo 23, alama 27. Na nafasi ya 10 ni Mbeya City, michezo 23 na yeye alama 24. Dodoma Jiji michezo 23, alama 24. KMC wao ambao wanakutana na Young Africans leo hii hawako katika nafasi nzuri sana, ni nafasi ya 12, michezo 22, alama 23. Nafasi ya 13 ni Coastal Union wanamangushi kutokea kule mkoani Tanga wakiwa na michezo 23 mkononi, lakini wakiwa na alama 22, na weekend hii watakuwa dimbani dhidi ya Prisons. Lakini nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons hao ambao wataenda kuikabili Coastal Union pale Mkwakwani Tanga. Michezo 23 kwa Prisons, alama 22. Lakini kwa upande wa nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania wao michezo 23, alama 19. Na nafasi ya 16 hali mbaya, dhoful hal kwa Ruvu Shooting wao wakiwa katika nafasi hiyo ya 16, michezo 23 wakijikusanyia alama 17 pekee. Lakini kwa sasa tu nikwambie haya ndio mandhari ya uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kwenda kuanza kwa mchezo huo hapo baadaye. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma kamera yupo Bruno Kalolela. Tuko tayari kuletea taarifa hizi katika mchezo wa leo, Young Africans akikaribishwa na KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media, kusubscribe usisahau, kulike, comment pamoja na kushare. Tunakupenda sana.